Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cha leo au nasaha ya leo tunaozungumzia ni kuziongoza nyoyo zetu kutoka katika ususu wao kwenda katika kumwogopa Allah jalla jalla, kwa sababu nyoyo leo zimesusua. Watu hawataki kusoma Qur'ani, watu hawataki kupewa nasaha, watu hawataki kuongozwa, watu hawataki kuonyeshwa njia ya usawa, watu wanakesha na vitu ambavyo kwamba visivyomridhisha Allah jalla jalaluhu. Ni ufahamu ukiwa utakuwa katika hali hii, fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, maangamivu ni kwa wale ambao kwamba nyoyo zao zimesusua na katika utajo wa Allah jalla jalaluhu, hawataki kumkumbuka Allah jalla jalaluhu. Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu watu kama hawa akasema faulaika humu dhalimun. Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu wa kuwaingiza peponi ni wale ambao kwamba wanamuogopa, watazisafisha nyoyo zao, wataacha yale ambayo kwamba yasiyofaa. Man khashiya arrahmana bilghaibi wajaa biqalbin munib udkhuluha bisalamin dhalika yaumul khulud, yule ambaye kwamba anayemcha Allah kwa ghaibu na dhahiri, basi huyo akarudi kwa moyo ambao kwamba uliotubia, basi huo utaingizwa peponi. Udkhuluha bisalamin dhalika yaumul khulud. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, ndugu ambao kwamba moyo uliosusua na kusoma Al-Qur'anul Karim na kutosikia mauidha na kutoambiwa la kheri, kutolifahamu, basi ni maana ya kwamba wewe fawailun lilqasiyati qulubuhum dhikrillah. Ukiwa utarudi kwa Allah, man khashiya arrahmana bilghaibi wajaa biqalbin munib, na sote tunataka kuingia peponi. Kwa hivyo tusafisheni nyoyo zetu na msusu wao ambao kwamba umo ndani ya nyoyo zetu, kwa sababu peponi haingii aliyesusua moyo wake. Tuambiwa na Allah jalla jalaluhu kwamba illa man ata Allah biqalbin salim, yule ambaye kwamba atakuja kwa moyo uliosalimika ndiye atakayeingia peponi. Kwa hivyo nasaha yangu mimi na wewe, tusafisheni nyoyo zetu tupate pepo ya Allah. As'adallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.